Kwa hiyo vijana wa sasa hivi wengi wanaingia kwenye changamoto ya afya ya akili kubeti,
Mm.
Hata kubeti ni changamoto ya afya ya akili.
kubeti sana sana sana, ni
Sio chanzo cha ajira.
Ni changamoto ya kiakili.
changamoto ya afya ya akili. Ni kwa sababu unapobeti
Okay.
Mm.
inakuletea addiction.
Mhm.
Asubati.
Kwa sababu unapoanza kubeti unafurahia.
Mm.
Ni kama mtu mwingine yoyote anapoanza kufanya kitu kipya anavyofurahia, lakini kadiri unavyoendelea kile kitu ndo utajua undani wake.
Mm.
Lakini sasa kwa upande wa betting na changamoto nyingine ya masuala ya uraibu.
Okay. Mm.
Betting ni uraibu kama uraibu mwingine, kwa sababu unapobeti ni kuna watu wanabeti hadi wanauza vitu vingine
Vya ndani.
Mm.
ambavyo ni muhimu kwao.
Yes.
Sasa inapofikia hapo, maana yake wewe tayari hisia, akili yako na maamuzi yako hauna, sababu pale unataka kile kitu kiendelee, na ndio hicho ambacho kinaenda kuleta shida ya uraibu kwenye uraibu mwingine wa vilevi vingine kama pombe,
Mm.
Mm.
madawa ya kulevya na kadhalika. Tunapoongelea saikolojia tiba tunahusisha tiba ya akili.
Mm. Mm.
Tunapoongelea unasihi, maana watu wengi huwa wanachanganya sana ushauri nasaha na ushauri nasihi.
Mm. Eh.
Mm.
Ushauri nasihi ni professional.
Okay.
Okay.
Ni tunasema Kiswahili chake tuseme ni aina ya ushauri wa kitaalamu ambao unampa mtu kulingana na changamoto anayoipitia.
Sawa.
Sasa tunapoongelea saikolojia tiba, tunaenda zaidi ya unasihi.
Mhm.
Tunaangalia tiba mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia mtu anapopitia changamoto mbalimbali za afya ya akili.
Sawa.
Kwa hivyo tunavyosema unasihi na saikolojia tiba, maana yake mnasihi anaweza kufanya referral kwa mwanasaikolojia tiba.
Mm.
Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna tatizo la afya ya akili ipo kweli kabisa. Sasa mimi huwaga nakuwaga siamini kweli tatizo la afya ya akili ilipo au ni vile tunakuza mambo kuna na ikoje, kuna vichaa chizi, kuna huyu anaitwa
Au ndio wale tunaita wenda wazimu. Ni wale wenda wazimu au hii ni kitu nyingine?
Kwanza, ukiongelea uendawazimu tuseme ni neno la kunyanyapaa.
Oh.
Eh, eh.
Labda tupate uelewa kwanza wa swala la afya ya akili kwa ujumla.
Afya ya akili tuanzie hapo.
Tunapoongelea swala la afya ya akili au afya ya akili, kwa sababu pia kuna watu wengine huwa wanachanganya.
Mm.
Ndio.
Mtu anaweza akaona sasa mitandaoni huwa nikipitia huwa
Mm. Unasikitika sana.
nasikitika kwa sababu kuna watu wanachanganya bado changamoto ya afya ya akili na afya ya akili. Kwa mtu anaposema, anapofanya kitu fulani utaona comments, huyu ni afya ya, ana afya ya akili.
Aha. Huyo ana shida ya afya ya akili huyu.
Hasemi shida ya afya ya akili, afadhali hata aseme shida ya afya ya akili. Anasema ana afya ya akili huyu.
Eh.
Kwa hivyo sasa tunapoongelea afya ya akili ni uwezo wa mtu kufikiri kwa usahihi, kufanya maamuzi kwa usahihi, kumudu changamoto za kila siku anazopitia, lakini na kuweza kutimiza majukumu yake ambayo anatakiwa ayatimize.
Mm. Aha. Sawa. Okay.
Sasa tunaposema changamoto ya afya ya akili, tunafahamu tunapofikiri, kufikiri kwetu kunaathiri hisia zetu.
Changamoto. Mhm. Sawa.
Hisia zetu zinaanza kuathiri matendo yetu. Kwa hiyo sasa tunaposema changamoto ya afya ya akili, tayari tunaanza kuangalia huyu mtu ana mabadiliko gani kitabia, ana mabadiliko gani kihisia, matendo yake yakoje.
Mhm. Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo sasa ndio unaweza kusema huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili.
Ya afya ya akili. Sawa sawa.
Na unapoona tayari mtu tayari ameshapata ile athari kubwa hadi kupelekea kumpeleka hospitali, maanake ile sasa ni kitu kikubwa zaidi.
Mm.
Imeanza mwanzo kabisa huku ambako pengine labda watu hawajagundua na nini, lakini tunaona mabadiliko ya kitabia katika vitendo na hisia ambazo mtu anaonyesha.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe utajuaje kama una changamoto ya afya ya akili?
Mm. Mhm.
Pembeni yako huyu si ndio mtu wako ambao unafanya naye kazi kila siku asubuhi, eh?
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo huyu anaweza akaona kwamba mbona leo fulani yuko tofauti, na isiwe labda siku ya kwanza au ukamjaji mtu.
Eh.
Haiwezi ikawa ni siku moja tu ambayo unasema kwamba huyu mtu mbona namuona amebadilika leo, mbona ana hasira sana asubuhi asubuhi, mbona nimemsemesha kitu cha kawaida ameerupt.
Ndio. Amereact hivi. Mm. Ndio. Eh.
Unanielewa? Kwa hiyo ina maana kwamba labda ni mfululizo Labda mfululizo wa tabia ambazo ni abnormal na mtu anazinotice kwamba huyu kwa kweli kwa jinsi nilivyomzoea sio kawaida yake.
Wa tabia sio sawa
Kwa hiyo pale ndio utakapoanza kuona kuna utofauti wa kitabia, wa vitendo na hata hisia. Kwa hiyo sasa kuanzia hapo unaweza kusema hiyo ni changamoto ya afya ya akili.
ya afya ya akili.
Sasa zina levels. Sawa, zina levels
Mhm.
Levels.
Mhm.
kwamba katika maisha ya kawaida katika maisha ya kawaida tunasema watu tunapitia msongo wa mawazo.
Sawa. Ndio.
Msongo wa mawazo unaweza ukakufanya wewe uweze kuimprove kitu fulani au ushuke kabisa urudi kwenye sifuri.
Sifuri. Mm.
Inatokana na jinsi ambavyo umeipokea hiyo changamoto.
Okay.
Kwa hiyo tunavyosema swala la afya ya akili ni swala pana sana. Kwa hiyo tumezoea kusikia huyu ana stress huyu.
Mhm.
Ana stress huyu. Kwa hiyo stress ndio msongo wa mawazo.
Mm.
Sasa tunapoongelea stress ni changamoto ambazo mtu anaweza akapata na ikampelekea labda siku hiyo kubadilika mudi na nini, labda unasubiri interview.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unasubiri interview unapata tension.
Ndio.
Si ndivyo eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapokuwa unasubiri interview unapata tension, unapokuwa unasubiri labda UE, university exams unakuwa na tension.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unapoimaliza tu ile UE, ile tension inafanyaje?
Unategemea kwamba kile kitu kiishe.
Ehe, kiishe.
Eh, eh.
Hizo ni stress za kawaida. Kila siku tunazipitia kwenye maisha yetu.
Okay. Mhm.
Na hiyo inatusaidia wakati mwingine kuimprove kitu au wakati mwingine sasa ukikuta mtu mwingine ambaye hana uwezo wa kumudu
Mm. Ndo ukaharibu.
Hizo stress.
changamoto, kwa hiyo hiyo inampelekea kwenye level nyingine, pengine tunasema ya hofu iliyopitiliza, anxiety.
Mm.
Mimi kwa mfano, kwa hiyo mimi nikiona nina stress kidogo, nisije nikawa na wasiwasi kwamba sasa afya yangu ya akili imedeteriorate.
Umeona? Sasa stress ina muda wake. Unapokuwa na stress mfululizo kwa wiki mbili mpaka mwezi mzima, wewe una stress, kile kitu unachokipitia huna namna ya kukihandle, maanake hiyo ni shida tayari, kwa sababu tayari utakosa usingizi, utakuwa na hofu, utaumwa kichwa, concentration yako itakuwa very poor, tayari hiyo ni shida, huna uwezo wa kufikiri vizuri.
Mm. Mm. Kwa hiyo hiyo maanake ni hatua ya awali ya shida ya akili. Ndo
Hizo ni hatua za awali, tunaanzia kwenye stress.
tunaanzia kwenye stress sasa. Ehe, tukienda hatua nyingine.
Sasa tunaposema hatua nyingine,
Mm.
tunaangalia ni kwa muda gani.
Okay.
Umeelewa eh? Tunaangalia ni kwa muda gani kwamba wewe umepata huo msongo wa mawazo, lakini huo msongo wa mawazo umedumu kwa muda gani? Athari zilizotokea ni zipi?
Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu unaweza ukapata msongo wa mawazo kama nilivyotoa mfano wa vitu tu ambavyo viko mbele yako.
Mm.
Labda umealikwa Ikulu, unataka kufanya interview na rais, ni mara ya kwanza, lazima utapata tension.
Mm. Ndio. Mm.
Sana.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimesema ni vya kawaida kabisa, vinaisha.
Mm.
Lakini kwa mfano wewe unapitia changamoto labda ya kuumwa, tunasema labda chronic diseases, zile magonjwa ambayo ni
Mm. Yasiyotibika yale labda.
hatuwezi kusema yasiyotibika, lakini ni yale ambayo magonjwa sugu,
Magonjwa yenye majina mazito.
Magonjwa sugu, yes.
magonjwa sugu.
Yes.
Mm.
Kwa hivyo yale magonjwa sugu unakuta mtu anaishi nayo muda mrefu, kwa mfano kansa, kwa
Okay.
Mm.
mfano pressure.
Ya, sickle cell labda.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo yale ni magonjwa ambayo mtu anaishi nayo kwa muda mrefu. Kuishi nayo kwa muda mrefu kunaleta msongo wa mawazo, kwa sababu pale kuna hatua mbalimbali za kukubaliana na matibabu yako, tiba, dawa za kila siku, lakini yale magonjwa yanavyokupeleka, kuna vitu kwenye maisha yako itabidi uviache, maisha, lifestyle yako itabadilika.
Mhm. Ndio. Mm. Utabadilika. Mm.
Kwa hivyo ile inaweza ikakupelekea kwenye msongo wa mawazo, na huo msongo wa mawazo wa muda mrefu ukakupelekea kwenye sonona.
Mm.
Sonona ambayo tunaita ni depression.
Mm. Okay.
Sawa?
Mm.
Yes.
Mhm.
So tunaposema tu changamoto ya afya ya akili, jua ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Yaani ni kipana mno, yani huwezi kukimaliza kwa siku moja wala mbili wala nini. Na Sources ni nyingi ambazo zinaleta changamoto ya afya ya akili.
Changamoto.
Kwa hiyo vijana wa sasa hivi wengi wanaingia kwenye changamoto ya afya ya akili kubeti, kubeti sana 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 ni
Hata kubeti ni changamoto ya afya ya akili. Sio chanzo cha ajira.
Ni changamoto ya kiakili.
changamoto ya afya ya akili. Ni kwa sababu unapobeti inakuletea addiction
Okay.
Asibati, unasema
Kwa maana hiyo yani hapo tunaelekea addiction, kumbe nayo ni changamoto ya akili.
kubwa sana, kubwa sana.
Of course, hiyo mimi nakubali. Lakini kwenye kubeti ni kama mkulima hawezi kuacha kulima kwa sababu huyu mtu ana kipato chake pale, ndo ajira yenyewe sasa. Na mashujaa wote ni losers waliojaribu tena.
Mimi nakuelewa na ni mtazamo wa vijana wengi sana, kwa sababu unapoanza kubeti unafurahia. Ni kama mtu mwingine yoyote anapoanza kufanya kitu kipya anavyofurahia, lakini kadiri unavyoendelea kile kitu ndo utajua undani wake. Lakini sasa kwa upande wa betting na changamoto nyingine ya masuala ya uraibu.
Okay.
Betting ni uraibu kama uraibu mwingine.
La.
Yes, ni uraibu kama uraibu mwingine, kwa sababu unapobeti ni kuna watu wanabeti hadi wanauza vitu vingine ambavyo ni muhimu kwao.
Vya ndani.
Yes.
Sasa inapofikia hapo, maana yake wewe tayari hisia, akili yako na maamuzi yako hauna, kwa sababu pale unataka kile kitu kiendelee. Na ndio hicho ambacho kinaenda kuleta shida ya uraibu kwenye uraibu mwingine wa vilevi vingine kama pombe, madawa ya kulevya na kadhalika.
Tumeanza hapo mwanzoni, umetupatia hizo hatua za awali. Kuna namna ambavyo baada ya hizi hatua za awali za changamoto ya afya ya akili, huyu mtu inaweza ikapeleka kwenye madhara mengine zaidi.
Madhara ni makubwa sana. Madhara ni makubwa sana.
Ndio.
Yeah, madhara ni makubwa sana. Sasa kama ninasema kwamba mtu ambaye ana afya ya akili ana uwezo wa kufikiri vizuri, kufanya maamuzi sahihi, kufanya shughuli zake za kitaifa, kutimiza wajibu wake, kumudu changamoto mbalimbali anazopitia.
Sawa. Ndio.
Mtu ambaye anapitia msongo wa mawazo, ambaye hawezi kutulia akafikiri vizuri.
Ndio.
Umeshawahi kuwa na poor concentration?
Of course, kuna ile wakati
Umeshawahi?
Inatokea.
unaweza usizingatie jambo, lakini ingawa la muhimu, lakini akili iko sehemu nyingine.
Inatokea?
Kanisani labda watu mahubiri yanaendelea, lakini unawaza pale yule jamaa akija leo atanidai yule, vitu kama hivyo.
Unawaza nyumbani.
Sasa ukiwa na poor concentration utaweza kufanya maamuzi?
Okay.
Na of course hapo maamuzi yatayumba hapo.
Okay, haya. Twende labda kwenye kukosa usingizi. Umeshawahi kukosa usingizi kwa muda gani?
Masaa tu.
Masaa tu. Iki extend one week utakuwa kwenye hali gani?
Yeah, hiyo kweli.
Kwa hiyo utakuwa huwezi kufikiri vizuri, utakuwa na maumivu ya kichwa, na wakati mwingine matatizo ya afya ya akili yanakusababishia physical
Problems.
problems, kwa sababu unaweza ukafikiri, kwa sababu unapoongelea physical, kichwa kikiuma ni physical, si ndivyo
Yaani itatoka mpaka nje kwenye mwili. Yes, ni kweli.
Na hata kuna maamuzi pia mtu anaweza akafanya ambayo
eh? Kichwa kikiuma ni physical, lakini ukiwa na msongo wa mawazo wa muda mrefu hata joints zinauma.
Ndio.
Sawa, hata hivi viungo vitauma, kichwa kitauma.
Okay.
Usingizi ukikosa kwa muda mrefu, nini kinatokea?
physical problem, okay.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana, lakini sijui kama mmeshawahi kumuona mtu ambaye anasonona. Sijui kama mmeshawahi kukutana na mtu ambaye anasonona.
Yaani huyu ana mawazo yaliyopitiliza.
Sonona ni mtu ambaye anapitia kwa Kiingereza tunasema depression. Depression hii ni kwamba unapoteza hamu ya kufanya kazi kabisa. Vile vitu ulivyokuwa unavipenda vyote huwezi kuvifanya tena, utajiisolate, huwezi kukaa na wenzako kama hivi, huwezi kushare ideas.
Kufanya.
Kwa hiyo utakuwa ndani. Kwa hiyo hata watu wengi wanaopitia sonona wananielewa. Anaweza akasingizia kazini, ninaumwa, kesho akatafuta sababu nyingine, kesho kutwa akatafuta sababu nyingine.
Au nina mambo mengi ndani.
Lakini ndio hawa tunawaona tunasema wana mawazo ya kujiua au ya kudhuru watu wengine.
Okay.
Watu wengi wanaopitia sonona wanapata hizi attacks. Kwa hiyo mara nyingi tunafikiri labda ni wamejilazimisha au ni kitu tu kimetokea, lakini mara nyingi Watu wanaopitia sonona wanapata mawazo ya kujidhuru au kudhuru watu wengine, tena suicidal, yani kujiua, kujiua wao wenyewe, kwa sababu vitu vingi ambavyo tunaviishi ndio vinavyosababisha changamoto ya afya ya akili.
Kujiua wao wenyewe.
Ukiachia ukurithi, kwa sababu unaweza ukarithi pia changamoto ya afya ya akili kabisa.
Hey.
Jamani.
Mbona hiyo sijaelewa sasa?
Ndo leo naielewa.
Hebu nikusikize, maana masikio yangu madogo. Size yangu.
Magonjwa, tatizo la afya ya akili unaweza kulirithi kama upande wa wazazi wako wamewahi kuwa na changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo inakuwa pia kwenye vinasaba.
Okay.
Kwa nini huyu mtu analala kanisani, amesahau kudeki nyumba, kuogesha watoto, kusimamia homework za watoto nyumbani, amesahau mume wake? Nitaanza kuhoji mimi kama mwanasaikolojia, what is underlying issues ni zipi?
Ana picha nyingi za mchungaji kuliko za mmeo. Ehe.
Underlying issues ni zipi?
Sawa sawa.
Kwa nini mtu amehamia huko?
Ndio.
Lakini I can't judge kwamba huyu tayari ana afya ya akili, lazima nikae naye.
Hautoi hukumu moja kwa moja.
No, kila mmoja Mungu amempa vitu ambavyo ni potential unique, tofauti na mwenzake.
Sawa sawa. Kuna namna ambavyo huyu mtu mkamtoa aliyekuwa kwenye hatua ya mwisho kabisa, kama wewe umetoka kuiongea ya sonona, ambayo anaweza kaweza mpaka kuwaza kujiua. Kuna namna anaweza akapata msaada akarejea kwenye hali yake, ama na inaweza ikawa inachukua labda muda gani?
Anapata msaada kabisa, kwa sababu kesi yoyote ya afya ya akili tunaiangalia kwa kutrace visababishi.
Ndio. Ndio.
Chanzo ni nini?
Okay.
Chanzo ni nini? Ni muhimu sana kujua chanzo. Kwa hivyo kuna management ya mtu ambaye anapitia changamoto ya afya ya akili inaweza ikawa kwa namna mbili: mwanasaikolojia, lakini na daktari wa magonjwa ya afya ya akili.
Sawa.
Sawa? Kwa sababu tunaposema kwa nini wanapitia hawa wataalamu wawili kumanage kesi ya mtu ambaye ana tatizo la afya ya akili? Kwa sababu vitu vingi ambavyo tunaviishi ndio vinavyosababisha changamoto ya afya ya akili. Ukiachia ukurithi, kwa sababu unaweza ukarithi pia changamoto ya afya ya akili kabisa.
Hey.
Jamani.
Mbona hiyo sijaelewa sasa?
Ndo leo naielewa.
Hebu nikusikize, maana masikio yangu madogo. Size yangu.
Magonjwa, tatizo la afya ya akili unaweza kulirithi kama upande wa wazazi wako wamewahi kuwa na changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo inakuwa pia kwenye vinasaba.
Okay.
Sasa mawazo mama yanaingia kwenye vinasaba tena mawazo.
Kuna magonjwa mbalimbali, hakuna yani, unapoambiwa changamoto ya afya ya akili
Haimaanishi yote chanzo ni mawazo.
Na au tuzungumzie ile okay.
sio tu mawazo. Kuna magonjwa mengi sana, kuna magonjwa mengi sana.
Aina zingine sawa. Hapo ndo naanza kuelewa sasa.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hata depression huwezi ukasema tu ni mawazo eh? Ina mambo mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo tunasema kwamba wanapata tiba kama nilivyokuwa nimeanza kueleza awali, management ya huyu mgonjwa inadipendi na sosi na aina ya ugonjwa, lakini tunasema management yake inaweza ikawa kwa vidonge au kwa mwanasaikolojia tu akalimaliza, kwa sababu changamoto nyingi sana ambazo zinapelekea, ukiacha hili la kurithi kutoka kwa wazazi, changamoto kubwa sana ambazo zinasababisha haya magonjwa ya akili ni mfumo wa maisha ambao tunaupitia, ni malezi na vitu kama hivyo.
Oh. Sawa. Ya tatizo. Sawa. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hiyo tunasema kwenye management tunasema ni psychosocial factors.
Okay, psychosocial.
Kwa hiyo hizi psychosocial factors ni maisha in general, trend yetu ya maisha kuanzia wewe mama yako amebeba ile mimba, ilikuwa kinatokea nini?
Kazi ipo.
Unazaliwa kinatokea nini? Hatua zako za makuzi kimetokea nini? Umenielewa? Kila hatua ya makuzi it has to do with the way you are today.
Tukiitrace imani, tuende kwenye kuitrace imani na cognitive development ya mtu. Kuna namna imani inaweza kuharibu saikolojia ya mtu, akawa na afya, akawa na mdororo wa afya ya akili kwa sababu ya masuala ya kiimani.
Yaani kuhudhuria katika taasisi za dini unaweza ukaharibu mfumo wa imani. Na je, watu wa saikolojia wanaamini katika imani pia? Labda kwamba huyu mtu ana shida ya mapepo, ndio maana anakuwa na afya mbovu ya akili. Tuanzie hapo.
Sisi tuko scientifically. When it comes to spiritual, tunafanya referral.
Okay.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu sio eneo letu.
Okay.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Mimi ni mwanasaikolojia tiba, nitafanya sehemu yangu. Nikihisi hili ni swala la mizimu la spiritual, taarifa tamuuliza mtu imani yake, nitamuagiza aende kwa shehe, nitamuagiza aende kwa padri, kwa mchungaji, kwa sijui nabii, yani kulingana na imani yake ilivyo nitarifaa.
Akalimalizia huko. Sawa sawa.
Yes.
Yes.
Nina mipaka yangu.
Nimependa
Turudi hapa nyuma, kuna uhusiano wote sasa kati ya hii maendeleo ya kiakili au mdororo au tuseme tu maendeleo ya kiakili inaweza kuwa negative au positive way. Imani inaweza kaathiri mfumo wa akili wa mtu.
Sisi tunachosema ni kwamba anything ambacho kinaenda beyond, anything excessively, tunaanza kukiassess. Kuna shida? Hatuwezi kusema moja kwa moja kuna shida, lakini kitu chochote ambacho kinazidi kipimo tunaanza kukiangalia, Tunakitilia sio, hatuwezi kusema moja kwa moja tunakitilia shaka, lakini nitapenda kujua kwa nini huyu mtu analala kanisani, amesahau kudeki nyumba, kuogesha watoto, kusimamia homework za watoto nyumbani, amesahau mume wake.
Mnakitilia shaka.
Nitaanza kuhoji mimi kama mwanasaikolojia, what is underlying issues ni zipi?
Ana picha nyingi za mchungaji kuliko za mmeo. Ehe.
Underlying issues ni zipi?
Sawa sawa.
Kwa nini mtu amehamia huko?
Ndio.
Lakini I can't judge kwamba huyu tayari ana afya ya akili, lazima nikae naye.
Hautoi hukumu moja kwa moja.
No, lakini mimi vile vitu ambavyo vinazidi,
Ni viashiria kwako.
Vinazidi, excess.
vile vinavyozidi nitajaribu kuviassess kama nikipata nafasi ya
Basi mimi nafikiri yes, ndio hicho, lakini nafikiri kutokana na wakati tutakuja siku nyingine na Madam Fides aje wakati mwingine.
Ana kama yale ya Mackenzie Kenya. Ndio vitu kama vile. Ehe. Tutamuomba tena, tutamuomba tena.
Huu ni wakati mzuri wa kusema neno la mwisho, yani kidogo tu angalau kwa vijana angalau ambavyo
Wito kwa vijana.
Okay.
wanaweza wakaviepuka awali kabisa, wasije wakafikia mpaka huko kwenye shida ya tatizo la kiakili. Karibu.
Kwanza ninachoambia vijana ni kwamba wanategemewa sana na taifa, na popote pale kijana alipo, ajithamini, ajikubali.
Sawa sawa.
Ukishajithamini, ukishajikubali, jikubali, jiangalie umetokea wapi. Usijifananishe kwa sababu wewe huwezi kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo jithamini, jikubali, fanya kile kitu ambacho kina uwezo wako, ndani ya uwezo wako, sababu kila mmoja Mungu amempa vitu ambavyo ni potential, unique, tofauti na mwenzake.
Sawa sawa. Basi tunaomba tupate mawasiliano kama tunahitaji kuja hapo, manake mgonjwa wa kwanza ni huyu hapo.
Angalia wewe.
Ehe, mawasiliano na wapi tutakuja kwa
Nimependeza hivi niwe na afya isiyo ya nisio na afya ya akili na nimependeza hivi nimewaka.
Nikutoe tu wasiwasi, yani hata mimi unayeniona hapa naweza kupata changamoto ya afya ya
Asante.
Ala.
akili.
Hiyo imeisha.
Yes. Kwa hiyo niseme tu karibuni Tumaini Counseling and Psychotherapy. Sisi tunatoa hizo huduma hata talks mbalimbali kwa vijana age tofauti tofauti. Tunapatikana Kinondoni Mkwajuni. Ukitaka kunipata namba yangu ni 0752 27 67 83.
Sawa. Okay.
Ukipiga hiyo namba utapangiwa appointment na kuweza kuniona na au kuwaona wataalamu wengine ambao nashirikiana nao na utapata huduma inayostahili.
Mitandao ya kijamii labda?
Mitandao ya kijamii tunatumia sana sana Instagram, Tumaini Counseling _, utanipata pale.
Haya.
Yes.
Lakini ukipiga simu zaidi ya saa 6, hiyo ni changamoto ya afya ya akili, kwa sababu ni mke wa mtu atakuwa anahudumia familia.
Sasa wewe unaongeza chumvi, unaongeza chumvi.
Sikatoka kuelekeza hapa.
Unaongeza chumvi. Kuna working hours ambazo labda ofisi inaruhusu labda saa 8 usiku ni ruhusa, Ehe, sawa.
Yes, labda niseme working hours. Umenikumbusha kitu muhimu sana.
Of course. Ehe.
Sisi working hours ni asubuhi kuanzia saa 2 hadi saa 11.
Msiki
Tunafanya kazi saa 11 jioni
Za alfajiri.
jioni.
na Jumamosi ni kuanzia saa 3 Mpaka saa 7 mchana.
Imeisha hiyo mtazamaji. Haya, asante sana kwa kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Nikushukuru sana Madam Phyllis.
Asante sana, amina.
Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi. Ututegemee sana.